يقول الإمام الحبشي رضي الله عنه: مرت أيامنا في خير عيش وأهنا، نحمد الله كل قد بلغ ما تمنى، جمع فيه اجتمعنا وفزنا برؤياه، جمع فينا ظهر وصفه ورسمه ومعناه. الحمد لله, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia na kutujalia kuweza kukusanyika katika mkusanyiko kama huu wa kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumswalia na kumsifu na mengineo mazuri mazuri. Ndugu wa Kiislamu, sisi siku zote tunapokusanyika katika mikusanyiko kama hii huwa ni nadira sana kuelezea mahaba ya mtume kwetu sisi. Aghlabia duat na shuyukh huelezea mahaba yetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha matlub, ni jambo lenye kufurahisha na lenye kutakikaniwa kudhihirisha mahaba yetu na kupigiwa mfano wa maswahaba namna gani walivyompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huwa ni nadira sana kuonyesha mahaba ya mtume kwetu sisi ummati wake. Nitapendelea katika dakika hizi tano ambao kwamba tumepatiwa nieleze wasia mfupi mrefu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha mahaba yake, mapenzi yake kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bil akhas kuonyesha mahaba yake kwa mabarobaro, wa bil akhas kuonyesha mapenzi yake kwa watoto wadogo, namna gani Sayyiduna Muhammad namna alivyokuwa anawapenda na kuwajali watoto wadogo, kuwajali mabarobaro, kwa sababu barobaro ndio dini. Alikuwa na ihtimam mkubwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha mahaba yake kwa mabarobaro. Nitoe wasia mmoja tu ili iwe ndio message yetu, ni risala yetu ya leo katika kikao kama hiki. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Abdullah ibn Abbas, ya ghulam, akamuita kwa jina la utoto, e mtoto. Angalia ni mahaba yaliyoje haya. Ya ghulam inni uallimuka kalimat, mimi nataka nikufundishe maneno mazuri yenye kukuokoa katika maisha yako lau utashikamana nao. Haya ni maneno ya nani? Ya Sayyiduna Muhammad. Na yakidulisha maneno kama haya, ndugu wa Kiislamu, yadulisha mahaba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa mabarobaro na kwa watoto. Amwambia, ya ghulam, e kijana, inni uallimuka kalimat, mimi nataka nikufundishe maneno. Sikiliza vizuri wasia wangu, sikiliza vizuri maneno yangu ambao utaweza kuokoka lau utashikamana nao katika hii ni dunia. Amwambia, ihfadhillah yahfazka. Wasia wa kwanza huu, muhifadhi Mwenyezi Mungu e kijana. Zamani utakapofanya hivyo, Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillah, maneno machache yenye maana mengi, kwa sababu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepatiwa jawami'ul kalim, anazungumza maneno biikhtisar, lakini yenye upana na yenye kina na yenye uzito mpaka katika waqi yetu ya leo. Ukiyafikiria maneno kama haya, kijana ambao umehudhuria hapa, barobaro ambao kwamba umehudhuria katika jalsa hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikamana na wasia kama huu. Ihfadhillah. Ulimwengu wetu wa leo umeharibika, mabarobaro. Ulimwengu wetu wa leo umeharibika, Hapa kwetu katika nchi ya Kenya, mabarobaro ndio walengwa. Wacha maadui wa nje ambao hawalali asubuhi, mchana, jioni, wanapanga takhtit namna gani huyu barobaro tutaweza kummaliza sisi. Tutakapofanya hivyo ndio Uislamu tumeumaliza. Ndio Sayyiduna Muhammad, jambo la kwanza, wasia wa kwanza akamwambia Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadh, muhifadhi Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake, katika makatazo yake, katika maneno yako, katika masikizi yako, katika tumbo lako, katika kila kitu chako, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapofanya hivyo utapata nusra ya Mwenyezi Mungu. Mabarobaro tuliohudhuria hapa, narejelea tena kwamba wakai yetu ya leo ni wakai mulima, matukio yenye kutia uchungu sana na yenye kusikitisha. Huwa tuamiliana sana sisi na mabarobaro na mabanati. Mambo mengi sana yatufikia ndugu wa Kiislamu, mabarobaro wa Kiislamu, katika mambo yenye kusikitisha. Leo tulipokuwa tumeata wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutomuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo imefikia hadi mbaya sana katika mabarobaro wetu. Kuna visa vingi sana. Moja katika visa ni katika masala ya zawaji. Masala ya zawaji, mabarobaro, kesi ni nyingi sana. Leo wamuozesha mtu, baada ya miezi fulani amepewa talaka. Leo wamuozesha barobaro, baada ya mwaka mmoja na nusu waja kupata kesi. Kumbe kesi kama ile ni kuanzia mwaka mmoja na nusu, lakini imeshalikiwa shalikiwa na kuziwiwa ziwiwa isitoke zile habari. Nini? Ni kwamba akthariyatu shuban, wengi wa mabarobaro leo hawafai. Wengi wa mabarobaro leo hawafai. Ndizo kesi ambazo kwamba zipo. Kwa nini tufikie katika hadhi hii? Ni sababu gani? Ni vitu gani? Ni lazima tuedheke, ni lazima tutafute hali. Huu ni umma Islamia. Mabarobaro wengi leo kesi zimekuwa ni kesi za kutofaa. Waletewa kesi mpaka wewe mwenyewe washangaa, huyu niko naye miezi 6 lakini mimi na yeye hatuna tofauti. Niko naye mwezi mmoja na nusu, mimi na yeye hatuna tofauti. Kadhi, hebu nipe cheti changu. Bali la kusikitisha, utamuona barobaro mwenye nguvu zake amemuoa msichana binti, fakhri ya binti, tahtaju ila dharabat, acha dharba, tahtaju ila dharabat, ukimwangalia tu. Lakini maa alasafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, utaona kuna kesi leo. Nini? Hakuna kitu, hakuna shughuli, la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa nini? Ukifuatilizia ndugu wa Kiislamu, si mambo ya kuchekwa, ni mambo ambayo kwamba yasikitisha sana, si mambo, ni mambo ambayo kwamba yataka watu wakae chini, ziangaliwe ni sababu gani, ni dawafi gani zimepelekea mpaka tukafikia katika hadi hili. Wapi twaenda sisi? Ihfadhillah. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia kijana ambaye ainukia bado hajafikia katika marhalatul bulugh, ihfadhillah, kitu ambacho kwamba kitaweza kukusaidia wewe, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usighurike. Walilkalami baqiya, wakati haturuhusu, tumepewa dakika 5, lakini kuna umuhimu sana sana ya mambo kama haya, waswaya za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba yake Mtume Muhammad kwetu sisi yaelezwe na kufahamishwa, kwa sababu umma wetu uko katika hatari, mabarobaro wetu wako katika hatari. Ikiwa mabarobaro wameingia katika hatari, mabanati wetu ni kina nani watawashughulikia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.